Hey fam, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love. Thank you for the support. You guys, you are amazing. My returning subscriber, thank you so much. I appreciate all of you. My new subscriber, welcome to the family. Yeah. Here we do talk. Here we talk a lot of Kenyan celebrities and udakudaku kiasi kwa udakudaku, but sana sana tunafocus sana sana tunafocus na baby because tunampenda baby. Sababu tunampenda sana, okay? But hata wengine pia tunawaongeleanga in a positive way, yeah. So guys, you guys, I think you guys mna remember plan Obinna alikuwanga nayo kitambo na baby na baby. Kuna plan alikuwa nayo na baby ya ku I think you guys, you can still remember the plans that Obinna had for baby. I think you can remember. So in a certain interview nimetoka kuona saizi hapa akifanyiwa interview fulani hapa hivi, wakimuuliza maswali mbili tatu, hadi nimekuwa surprised kusikia vile ameongea, but it's okay in life. So mnakumbuka guys, mara ya kwanza alisemanga anataka ajibuyie yeye mwenyewe kitambo kitambo though, kabla hajakaa bado kwa nini wakifanya kazi pamoja. Nakumbuka guys, alisemanga Obinna anataka ajibuyie yeye gari kwanza. Hiyo ndio plan yake ya kwanza. Plan yake ya kwanza ilikuwa ajibuyie gari yeye mwenyewe, plan yake hiyo, plan yake. Na plan yake ya pili ikakuwa ajengee wazazi wa baby hao, au yani amsaidie baby wajengee wazazi wa baby hao. Sasa plan ya pili ikakuwa nini wafanye hiyo hao ikishamaliza kujengwa waivanish, waiweke kila kitu ndani. Mnakumbuka? Sijui kama you guys, you can still remember the nini the plans that walikuwa nayo kitambo. So kwa hii interview vile Obinna ameongea, by the way, I'm surprised kuona ameongea hivyo and pia nimefeel vizuri pia kuona ameongea hivyo cause inatoa ile nini, ile dhana mbaya kwa watu, cause some people wanaongea vibaya sana to an extent mpaka some of them wanatusi Dem wa Facebook, wanamtusi vibaya sana, wanamtusi kabisa, especially tangu hii video ya juzi mmeona yenye bibi yenye nani Obinna amepeleka Pamela Eli kuoshwa meno, kuwekewa zile waya kwa meno. Sijui hizo waya ni kwa za nini kwa meno by the way, na hata mimi natamani kujua ni za nini. So sijui amekuwekewa hizo waya kwa meno juzi. So you guys mmeona venye watu wameongelea bibi vibaya, watu wamemtukana, wamemfanya vitu mingi sana. So kwa hii interview Obinna vitu amesema ni positive sana than venye sisi tulikuwa tunafikiria, ama than venye watu wengine wanafikiria kuhusu Obinna na Dem wa Facebook. Unaelewa guys? So hizo plan alikuwa nazo kumjengea wazazi wa bibi nyumba, kuvanishia wazazi wake nyumba, ndiye mwenyewe ajinunulie gari. Hakuwa amesema atanunulia Dem wa Facebook gari hiyo wakati hizo plan zake alikuwa anasemanga, hakuwa anasemanga atambuyia gari. Gari it just came like it was a surprise. Alibuy Dem wa Facebook gari, si ndio? Hiyo ilikuwa surprise. Yani surprise yao, yani at least kumtoa kwa njia moja au nyingine, at least kumrahisishia mambo zake. Akitaka kwenda kani mahali, chote alisema akitaka kwenda kani mahali anafanya nini? Ana hiyo gari inampeleka, inamrudisha, inakuwa easy kwake hata kuenda show nini, inakuwa easy kwa sababu alikuwa ana spend a lot of money akienda, akikuja samaki samaki, akienda tena nyumbani, akienda shughuli zingine guys. Obinna I think alisema kitu. So unataka kujua nini Obinna amesema? Stick around, watch the video till the end. And you haven't subscribed, kindly subscribe to this channel. We are road to 10,000. Yep. Kindly subscribe to this channel and don't forget to like the video and leave me a sweet comment there, or leave me a rude comment. Ama hata unitukane basi. Ongea venye unataka kwa comment section, but the truth is these two people, I think they are playing with our mind. Mimi, according to me, what and pia you will give me your opinion. Or this guy of Obinna, some of them wanamuita Egonga. You guys mnaweza fanya mtu acheke sometimes. Yeah guys, unapita mahali unasikia ati Obinna Egonga. Yo. Anyway, it's life. Let's back to the story. So kwa hii interview Obinna ameulizwa vitu mob about Baby na yeye mwenyewe na yeye mwenyewe plus Pamela, na ameexplain vizuri sana kila kitu yenye mtu anatamanigi kujua Kuhusu DemWaFacebook na baby. Sijui kama guys mmeona hiyo interview, kama mjaona ninaweza wekea hapa kapisi kadogo, lakini naogopa YouTube itanipia violation, naogopa. So you guys mkakumbuka tena plans bibi alikuwa nazo kwa gold, alikuwa anaita gold by then. Ikakuwa hii nini hii mwezi wa sita inakuja tarehe 6, hii ni mwezi wa sita June next month ndio itakuwa na birthday ya gold ya baby, which is Obinna or brother in quote. So baby alikuwa amesema atamweka kwa billboard. Atamweka kwa billboard. So sijui kama ni kweli bado atamweka kwa billboard, because saizi vile mambo inaenda sijui kama atamweka kwa billboard. Acha tuombe, acha tungoje tuone that day ikifika atafanya nini, since it's Obinna's birthday na Obinna is his brother, ni brother yake. So let's wait and see ni nini ita happen hapo kwa billboard. Aya, another thing, walikuwa na plans mob sana, walikuwa hata waende Dubai together. Obinna pia ameongelea kwa hiyo interview, amesema their plans bado ziko tu on, hakuna plan hata moja imenini. Lakini kuna tu kitu moja imenifurahisha kwa hiyo plan zake zote. Kwa hiyo kwa plan zake zote, yaani kitu amesema zote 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 zote, kwa kitu amesema zote, mimi nimefurahi zote kwa kitu moja tu. Stick around, watch the video, sikiza hii video, sikuje kuniambia hapo video sijui nini, juu unakuja kuniambia vitu yenye hakuna hapo chini. Aya, akaulizwa tena hiyo niambia kuhusu story ya kwenda Dubai, ilikuwa waende Dubai, wakuendanga Dubai, ikakuwa waende Tanzania. Unakumbuka guys, plan za Obinna walikuwa waende wapi Tanzania, yeye na baby walikuwa waende Tanzania, wakuendanga Tanzania. Haya, bado amesema bado hiyo ni plan yao, ilikuwa part of their plans, but bado iko ija nini ija hiyo plan yao bado ijaharibika. Sasa sijui kama guys wanatupliona wanacheza na akili zetu, bado wako pamoja ama si, bado kuna kitu bado sijaelewa hapa kwa watu wawili, but bado tunaendelea kuchunguza. Hivi karibuni tutakuja na full information about them. Yep. Alafu tena ikakuwa anlie baby Harrier, because since baby anasemanga gari yake ni Harrier, but dream car yake inakuanga Harrier. So Obinna alikuwa amesemanga in a certain interview, sijui kama guys mlionanga in a certain interview by then, those days bado wakiwa bado wanafanya kazi pamoja, alisemanga atamnunulia baby nini, atamnunulia baby Harrier yeye mwenyewe. Alikuwa anasemanga atamnunulia baby Harrier. Bado amesema bado hiyo plan yake kumbuyia Harrier bado iko. And the big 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 thing, sikiza the video guys, sikiza tu video utaelewa kitu yenye nasema mali inaelekea. Akasema bado atambuyia hiyo Harrier. Alafu tena akasema kuna kitu alikuwa amepromise wazazi baby kufanya, lakini ata bado atafanya. Kuna vile alikuwa amepromise yao kufanya, akasema ati amesema hiyo nayo hajasema nini, amesema ni secret. Amesema it's the in surprise ya parents, ya parents wa baby. Alisema kuna vitu alikuwa amepromise parents wa baby atawabuyia, na hiyo ni secret, atawabuyia ni surprise. Anataka tu hata hiyo siku ndio akifanya, ndio amesema ataweka kwa media watu sisi wengine pia kila mtu aone. Aya, kitu kingine akasema about them, because most people wanataka kujua about them. Akaongelea kuhusu Pamela, akasema wakati wakamuuliza kuhusu Pamela na kwa hiyo interview amesema yeye na Pamela they are just working. Pamela ni mfanyakazi wa hapo hivyo Obinna Studios. Pamela ana anything na yeye, which I don't know, because mimi naona venye wameanza siku hizi. Anyway, sitaki kuongea sana hapo. Amesema Pamela ni one of the crew. So alafu tena I don't think yeye afikiri kama anaweza date Pamela, hivyo ndio venye amesema. Tena the other thing akaulizwa kosa kuhusu their plans yeye na baby kabisa, yani are they dating ama ni brotherhood wanafanya venye alisema the other time venye, ama ni nini wanaendeleza. Yeye akasema au mambo yao tuachane nayo. Akasema mambo yao tusifuatane nao sana, cause tukiendelea kufuata mambo zao tutaipata nini? Tutaipata suluhisho, au wanajua ni nini wanaendeleza chini ya maji. Na anything wakitaka anything tujue, wataka kwa kamera na watakuja kwa kamera, watatuelezea na sisi tutajionea. Hivyo ndio penye Obinna amesema kwa hiyo interview. Anything, that's the big thing yenye ameulizwa, big thing kuwahusu wao wenyewe, plan zao, kama bado wana date wako pamoja.
Ama kama wana date ama ni bado ama bado ni sisters, na kama wanaongeanga. Na akasema anything kama wana date ama ni nini yenye inafanyika kwao au wenyewe watajua. Kama wanataka tujue, watakuja kwa kamera tusikie sisi kama watu wao, watazamaji wao. So hiyo ndio news guys yenye imetokelezea huku nje. And don't forget to like the video, subscribe to the channel if you haven't. We are road to 10,000 subscriber, and thank you so much for your support. Blessings to you. Thank you so much for those comments. Zinanibamba, nazisomanga, nafurahia. Thank you so much. Blessings to you. Blessings.